Na sijasema ati huwa nakosa kuisupport juu ni mbaya.
Aha.
Hapana, ni venye tu sipendi.
Okay. Okay.
Oh, hapendi.
Nimekupata.
Sio ati ni mbaya, iko tu sawa.
Ah. Unajua nauliza spiritually. Ah, sijui kama mnanipata. Nauliza, unajua kuna watu walikuwa wanasema kuna Red Devils, kuna watu wengine wanajitanga sijui nini nini, unaona?
Aha.
Kuna watu wanaitanga ma nini? Mipira kwa njia mingi sana wanaziita majina zingine ambazo hazi nini. So that's why
Okay, unajua kama hauko ndani ya kitu huwezi ielewa.
Ni kweli.
Ielewa, si ndio?
Ni kweli.
So mi sielewi mambo na mpira hata spiritual.
Aha. Aha.
Juu sio kitu ambayo niko ndani yake ama nimeweka akili yangu kwenye hiyo mpira.
Ni kweli. Yes.
Mimi najua Samaritan ni mtu mwaminifu, amekuwa akifanya kazi mzuri, inasaidia watu,
Kabisa kabisa.
na ni kama shetani hafurahii, kwa sababu shetani anataka watu wa Mungu wawe tu kwenye kifungo. Sasa unajua watu wenye wanatumika kuwafungua, anajaribu kuwagoganisha. So hata mafans wetu wakati wanapotusikiza wachunge sana, ni vibaya sana kuharibia mtu jina.
Okay.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. So guys, we are in Githunguri town. We are in Githunguri town. As you all know, church yenye tunafaa kuwa tukijenga iko hapa maeneo ya Kiambu, place inajulikana kama Githunguri. And as you can see, we are in Githunguri town right now. Tuko Githunguri Ivory Hospital, hiyo area. Watu wenye wanajua Githunguri, this is the place where we are. And tuna expect lori moja ya mawe leo ikuwa inaangushwa. Yes, unajua kuna watu wanashuku tuko wapi, exactly wapi. Waonyesha ndio watu ambao wanajua Githunguri. This is a rough road. Inafaa kuwa tarmacked. The road should supposed to be tarmacked, but as you can see, tuko nini? Salama. Huyo ni fan. Ukiona hivyo ni fan huyo. Huyo ni fan, huyo ni mtu ambaye anatujua sana. So sio vizuri kumlenga pia. Yes, habari ya mzee? Yes.
Yes, ũhoro wanyu.
Mwega biũ?
Ĩni.
Ke ngũgeithie.
Ya.
Ndĩrona ũkĩrĩa mũno.
Ndĩrona nĩngũboraga kũrĩa ĩ.
Eh.
Jambo jambo. Sana jambo.
Yes.
Ya.
Tuko salama?
Nĩ wega ũguo.
Twĩ gũkũ kwanyu?
Gũkũ nĩ muoka.
Ĩĩ, nĩtuoka gũkũ rĩu.
Eh.
Ĩĩ.
Koguo ũkoragwo wĩ ũhoro wa ma.
Ko hana wa maheni?
Aja niĩ nyonaga nĩ ũhoro wa ma no rĩu ngona atĩrĩrĩ.
Ĩĩ.
Maũndũ maya ma detective na ma DCI anga.
Nĩmo maya rĩu. Nĩmo matũkinyĩtie gũkũ.
Nĩguo.
Ĩni.
Oh, that's good.
Ĩĩ, twathiĩ gwaka kanitha harĩa Kamba.
Eh. Kaba.
Ĩĩ.
Good day.
Nĩ maũndũ ma ma ti ma maheni.
Nĩguo.
Ĩni. Nĩ ũkuona kanitha ũgĩakwo ndũgakiuge nĩ ma maheni.
Thank you mũno. Nĩ hega ũguo.
Asanti sana.
Asante.
Haya.
Haya.
Huyo ni fan wetu. Anauliza kwani ni mambo ya ukweli haya? Kanisa inajengwa and ningeomba tu mtu ambaye anashughulika na hii barabara iunde because inafaa kuwa tarmacked. This road is supposed to be tarmacked. So aya. Yes, I'm expecting the guy who is bringing the mawe, ule analeta mawe akuwe akishika simu yetu, sijui ni nini kunaenda. Let me try him again. Woo, barabara ni mbovu hapa.
Number you're trying to reach is currently busy.
Yes, Mr. Kago.
Please hold or call back later.
We.
Safaricom is for you.
Mr. Kago.
Eh.
Sasa nauliza.
Eh.
Sinaona ukinifail na niguo huko kwa anakura.
Ngai oi, anakiona nĩ na icio nĩ makinyĩte nĩ gũkinya marakinya Gĩthũngũri. Reke twarie nawe.
Ithuĩ tukire sisi tuko Githunguri saa hii, hata hujanipigia simu.
Eh, here, Ngai reke njũrie arĩa makinyĩte thaa ici mũirũ nĩngwĩre. O rĩu.
Nipigie na umebeba mawe gani? Yes. That is one of the guys mwenye analeta mawe na Anatuambia kwa Githunguri. So sijui ni Githunguri wapi exactly. So we are expecting some confirmation from them. So at least hapa pako tarmacked. This place is tarmacked. So tunaenda tuingie kwa Karaf Road, alafu tufanye nini? Tuingie kwa kanisa lenyewe ambapo tunafaa kuwa tukianza kujenga. So you will bear with us because it's not everything that is happening we are going to record. But the most important thing, let me confirm about mawe. Ni za foundation analeta kwanza ama ni zile zingine za kupandisha? Because
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
yes, I have to confirm some few things.
Hello?
Niko na swali.
Uliza uliza Mwirore.
Ni mawe gani imekuja exactly? Ni ile tulikuwa tumeongea?
Ile machine cut.
Oh, machine cut eh? Na umeleta pieces ngapi sahi?
700.
700 eh? Harakisha ndio tupate.
Me hau rĩrĩ ona mahĩtũka kwa Michael.
Mahĩtũka kwa Michael.
Iko. Mahĩtũka kwa Michael.
Oh, me thutha wakwa.
Me thutha, okay, sawa.
Me thutha.
Ngari nĩ KBW KBM.
Okay, okay biũ nginya Kamba town.
Kana nĩ ũkũmetera hau Gĩthũngũri mũthianie?
Reke ndĩmeterere rĩrĩ. Mwisho wa rami wa Githũngũri. Kule mbele kabisa.
Okay, sawa.
Ndio at least tuendanishe na wao.
Sawa.
Okay. So guys, as we tukiendeleanga, I'll be updating you about everything that is happening. Kama ni mambo ya mbao, there are companies zenye zina organize mambo za mbao. So any person who feels like anafaa kuwa na supportive project ambayo tunafanya, you are free to call us, you are free to text us, you are free to interact with us because we are building the church of God. Na huko ndakuwa nikionyesha ni kanisa gani. Hey, hiyo ndio imebeba mawe kesi. Ah, sio hiyo. Sio hiyo. So tuko karibu kufika. Yes, hatuko mbali sasa, tuko karibu na shule inaitwa Gateway Girls. Gateway Girls kwenye Suzy Vibes alikuwa anasomea. Suzy Vibes, shule yenu ndio hii ile ulikuwa unasomea. Gateway Girls, eh?
Waiona?
Alumni from Gateway Girls. Prophetess, unaona venye Mungu anaitanga mtu mbali.
Aki.
Eh?
Wa? Sikuwahi fikiria naweza fika mahali kama huku.
Sasa ndio huku sasa. I even thought ni mambo tu zangu watu wenye wanasumbuanga watu. Sasa hapa kuanzia hapa hakuna lami. Huku sasa ndio hii ndio Mau Mau Road.
Okay.
This is the famous Mau Mau Road. Barabara ambayo inafaa kuwa inaundaundwa. Lakini sio hii, sasa ni very rough.
Okay.
Yeah.
Sama.
Hey.
Tanga tumeongea naye leo ama jana?
The last time we talked with Langat ilikuwa juzi. Juzi juzi tulikuwa tunaongea naye kuhusu mambo ya dhabihu, kuniambia hajapata pesa ya dhabihu, nini nini, mambo mingi sana.
Juzi nilimpigia nikapata kwa mteja. So jana sikumjaribu. Na kuna mambo nilikuwa nataka tuongee na yeye, niko na huduma yake.
Si tunaweza organize siku ama alichange simu juu alikuwa ameniambia kuna venye alikuwa na mpango ya kuchange simu.
Sorry? Ati ama?
Ama alibadilisha simu.
Sijui ilikuwa mteja.
Hiyo simu yake inakuanga mteja most of the times. But mimi nikimpigia wanga inaingia. Wanga inaingia, sijui
Wa?
ama alikublock.
Aya, sio kublock.
Hebu ni try.
Hiyo nayo naweza mtetea.
Si unaona ndio hii. Mimi inaingianga.
Aya, inaingia?
Acha nione.
Nilijaribu nikapata iko mteja.
Si mimi inaingia unless akuwa kwa police station. Utaongea naye sahi? Sahi tumemshika vizuri, unaongea naye.
Taongea naye. By the way.
Hello? Oh, hey officer.
Hello. Yes, Mr. Samaritan.
Uko aje?
Niko poa, habari yako?
Niko mzuri sana.
Aha.
Na nimepata complaint kidogo kutoka kwa prophetess. Eh?
Okay, complaint.
Anasema anakupigianga simu upatikani.
Na niko imagine hata sijakuwa mteja.
Oh, nilikuwa ananiambia hajakupata, alikupigia. Sijui kama utaongea na yeye.
Okay.
Yeah, acha.
Kuna yeye?
Tuko naye, shika.
Sawa.
Hello Langat.
Ah, yes.
Mambo?
Nzuri sana, habari yako?
Nikufungulia?
Niko poa. Unaendelea aje?
Ah, niko salama.
Aha.
Nashukuru. Niko salama.
Hata mimi niko salama nashukuru pia. Juzi nimekutafuta na simu sijui kama uliniblock.
Ah, sijakublock. Ah, pengine nimekuwa nikipokea simu mingi.
Ilikuwa mteja, iliniambia mteja.
So, ah,
Eh,
pengine nilikuwa naongea na mtu lakini hata ingeingia tu kama nilikuwa call waiting.
nilikupigia ikakosa kuingia. Sasa nikashangaa kwani mtu wangu kuna shida?
Ah, imagine hakuna shida.
Eh, ulihama?
Nilihama hata ndio napanga, najaribu kupanga panga vitu kidogo niko nazo.
Mm. Eh,
Ni nyama.
okay. Na tumekawia kitambo tuongee, maisha inakupeleka aje sasa?
Maisha si sema ni mbaya.
Mm.
Maisha ni kusukuma tu mdogo mdogo, but at least si ingawa bado naumwa na kichwa kidogo, but si kama ile siku za kwanza kwanza.
Ndio. Mm. Mm. Oh, na kazi?
Kazi inaendelea.
Unafanya, unaendelea unafanya kazi? Ah, hello.
Yes,
Kazi inaendelea aje?
kazi iko sawa.
Okay.
Hiyo tu mambo ya kesi. Unajua sasa kama ukiwa na kesi hata kazi haifanyiki.
Sisi tunaenda kumaliza katika jina la Yesu.
Amen.
Nataka nikutembelee kesho
Okay.
kuja tuanoint hiyo nyumba mpya.
Hiyo ni nzuri. Hata nilikuwa namwambia Samantha nikihama ikiwezekana hiyo nyumba inafaa kuombewa.
Anointiwa. Eh.
Kuombewa ndio nisitumanishiwe hii mashetani
Hapana, hayana nguvu.
tuwazuie kwa mlango.
Tutakuja tuianoint
Okay.
kitambo twende Kericho.
Okay.
Lakini kuna mambo inanisumbua kidogo. Nimekuwa nikihudumiwa, nilihudumiwa juzi kukuhusu.
Okay.
Naona kuna mafans wa Samaritan. Na sitaki anisikie.
Mafans wa Samaritan.
Wanataka kupiga hiyo kazi yake na wanakutumia. As in ile wanajaribu kuwagonganisha na Samaritan.
Hiyo nayo ni ukweli.
Nini inaendelea? Juu niliona kuna mtu anajaribu kuwagonganisha, anakupea maneno ambayo sio maneno mzuri, na unajua kwenye Samaritan amekutoa.
Exactly.
Si unajua Samaritan amekuwa akishikilia maisha yako sana.
Sana.
So usikubali ile mission iko mbele yetu ikose kuisha kwa sababu ya watu.
Kuna
Watu wanajaribu kukugonganisha na yeye.
hiyo nayo ni ukweli.
Unajua kuna watu hawataki usaidike.
Niliona hiyo hata mimi hata najiuliza maswali. Hiyo mbona imefanyika hivi? Kuna masimu tu.
Unajua
Nipigiwa.
shetani anatumiaga tu wanadamu. Na unajua shetani hataki hii mission iishe, anataka uishi kwenye kifungo.
Okay.
So usikubali kupatia mtu mawazo yako ama masikio yako akupatie mambo mabaya ya Samaritan. Mimi najua Samaritan ni mtu mwaminifu, amekuwa akifanya kazi mzuri, inasaidia watu,
Kabisa kabisa.
na ni kama shetani hafurahii, kwa sababu shetani anataka watu wa Mungu wawe tu kwenye kifungo. Sasa unajua watu wenye wanatumika kuwafungua, anajaribu kuwagonganisha. So hata mafans wetu wakati wanapotusikiza wachunge sana, ni vibaya sana kuharibia mtu jina.
Okay. Wamenipigia simu na nashindwa au ni nani amekaa tu ni watabeli.
Sasa wanakuambia nini? Najua naona kwanza kuna mama naona anataka kuwagonganisha na Samaritan.
Kusema kweli ni sasa kuna manamba napigiwa kwanza, Zingine ni za namba zingine ni za ng'ambo. Sasa mtu ana niambia hata usikubali kuhama.
Usikubali kuhama, ukae tu kwa hiyo nyumba na tulielewana utahama.
Sasa unaona sasa kifika hapo ni kwangu tu ni kusikia and then decision ni mimi naamua.
Exactly.
So nimepokea masimu kadhaa.
Usiku.
Naambiwa oh, sijui Samaritan anakutumia, sijui anasema sijui hii mambo ya anaongelea sijui mambo ya content. Kuna masimu kama hizo.
Sasa wewe mahali umefika unaweza sema ni content kweli?
Sasa
Unajua mtu kama wewe umefunguliwa na umejionea, sio ati unabahatisha.
ile usaidizi kwanza Samaritan amenisaidia kwanza
Alafu mtu anakuambia mambo na content. Si unaona huyo ni mtu mwenye ako na roho mbaya?
kabisa. Mi hata siwezi kubali juu ile mambo nimepitia.
Eh. Eh, ni.
Samaritan amesimama na mimi, Samaritan ananiombea usiku saa 9 ananiamsha.
Hebu imagine, alafu mtu anakugonganisha na mtu kama huyo mwenye anapoteza usingizi yake akuite ili muombe.
Mtu ananiambia Samaritan namjua eti anakutumia. Sasa nashindwa kusema kweli, Samaritan ananitumia aje na ni yeye amenisimamia, amenisaidia.
Anakutumia na ndiye amefanya usaidike. Ehe.
So hiyo hata ndio kitu imenishinda.
Okay, mimi nitakuambia ufunge masikio yako, uachane na watu wenye wanataka kukugonganisha na Samaritan.
Hata hiyo kitu nilikuwa nimenyamaza, naona sasa sikukuambia, na hata nashangaa hata Samaritan sijamwambia.
Yes, nakwambia hata unajua juzi nikiendelea na maombi nilihudumiwa na nikasema nitakuambia. Hata imebidi sasa nikaambia Samaritan nimekuwa nikikutafuta na simu na sikupata.
Kwa simu sasa sijui mengine nini, unajua sijui kama niko kwa WhatsApp kula ama nini. Simu nimepigiwa tu mara mingi, hata sasa hivi simu kuna simu inaingia, unajua tu ni hizo masimu tu.
Hapana, ukuwe na hekima sana. Usikubali kutumiwa na shetani, na unajua mahali Mungu amekutoa kupitia Samaritan.
Amen.
Na ujue mishoni yetu bado hatujamaliza ufunguke kabisa. Tumebakisha Kericho, tumebakisha Malindi. Sasa ni maneno magani mtu anakupea na hawezi kuja kupeleka huko kwenye tunaenda?
Mtu ameniambia msiende hata hiyo nyumbani Kericho, msiende hiyo Malindi, eti nitakushughulikia.
Sasa hiyo ni madhabahu tu ya MCA na nini?
Sasa
Atakufungua hiyo kifungo yenye umefungwa.
unajua sasa mimi siwezi amini kila mtu juu unaona, naamini hao wenye ananipiga vita wanaweza tumia kila mtu.
Unajua ingekuwa nakuambia atakufungua kispiritual na hawezi niambia anakufungua na hataki ile madhabahu ilichimbiwa ikose kutolewa aje, na hiyo ndio inakufunga. Kukusaidia ni kukufungua maisha yako. Mwambie unajua kujishughulikia, and as long as umefunguliwa uendelee na maisha yako kama kawaida.
Na unajua mtu ananiambia kabisa mimi ni fan wa Samaritan, nataka hata kufanya hivi, msiende nyumbani kwenyu, msifanye hivyo yani. So mimi kwanza hata sijamwambia kitu Samaritan, nimenyamaza nikijaribu kufikiria how yani ile unakuwa aje mtu anaharibia jina hivi. Kama si mimi namjua Samaritan ningekubali, lakini ile Samaritan amesimama na mimi. Unajua hata sasa hivi sidhani kama bado ningekuwa uhai kama si Samaritan na wewe
Haki ungekuwa umeisha. Tusema tu kama sio Mungu kupitia sisi.
kabisa. Na nashukuru yani, endelea kuniombea maombi ndio.
Nilikuambia kuomba nayo tutazidi kuomba.
Sawa sawa.
Mpaka tumalize mishoni.
So sasa niulize now that juu masimu ni mingi watanipigia wakiniambia hivyo, ni so kwangu ni kusikiza tu.
We bora usikubaliane nao.
Okay,
We ni kusikiza tu, usiwapatie jibu
yeah, okay.
na usipige Samaritan
Mi ni mtu wa mwisho kupiga Samaritan. Sasa hao na nitaanzia wapi?
na hawana nguvu juu ya maisha yake. Atazidi kusaidia watu wenye Mungu amemuitia wasaidie.
Ame kabisa.
So tutaongea zaidi kesho
Okay,
tukikuja kuanoint nyumba.
ni sawa.
Sawa, si Mungu akubariki sana.
Na utanipigia tu, itaingia sidi kunipigia.
Nitakupigia. Okay.
Yeah.
Hata nilikuwa nashangaa kwani umeniblock. Oh, okay.
Hiyo siwezi fanya.
Sawa, si ukuwe na wakati mwema, tutaongea kesho zaidi.
Sasa ukisikia niko kwa kelele, kuna mashughuli ile ya nyumba.
Nimesikia uko kwa makelele. Okay.
Sawa, asante sana.
Okay, pia. Shinda vyema, tutaongea kesho.
Ah, nashukuru.
Okay.
Iko sawa?
Iko sawa.
Kwa nini unampigianga anakuwa kwa mteja?
Ati anashangaa pia yeye. Ama anashangaa ama ni shetani yako anataka tuongee. Sijui.
Mimi naweza sema pengine ni time yenye unapiganga na yenye yeye anapiganga inakuanga maybe mna
Juu namuuliza kama alikuwa job, ananiambia hakuwa job hiyo siku. Namwambia alikuwa mteja, ni juzi.
Oh. Sijui mtu huyo wa mawe sijui amefika wapi. Acha tumngojee hapa.
Okay.
Be happy. Dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Be nice. Be free.
Nĩmonanire?
Bado ndio na hatirĩ ngari ĩhetũkĩte.
Ah, ngai.
So guys, we are waiting for hao watu wa mawe wakuje ndio tuende tufanye hiyo shughuli ingine ya kuweza kuwa tunaangusha mawe kule ndio mjengo ukuwa unaendelea. I think leo imekuwa siku ya huduma. To those people wenye wamekuwa wakiombewa, wenye wamehudumiwa, we thank God for you. And message yako ikifika, si hatutapingana. Your message lazima ikuwe inakufikia. Thank you very much. Wacha tungojee hiyo lori ya mawe tuone venye mambo yatakavyokuwa. I want them to confirm where they are. Juu ni lori ya mawe ambayo inafaa kuwa inajenga pale kanisa. Najua watu wanasemanga, hey, let us show you that vitu ambazo zinafanyika kwa ground ni vitu ambazo ni very real. Tuonyesha hadi pale kanisa linafaa kuwa likijengwa na vile mambo yatakavyokuwa. You can tap a blessing by being part of this project by kusema kwamba utanunua mawe mbili ama utanunua lori tatu.
This tune, dial 11.
Utanunua.
Halo?
Marauga meko.
Ĩyo petrol station hau ya kĩanda ĩtagwo atĩa?
Ereko. Where exactly?
Ona ĩyo namba ĩrakũhũrĩra hau mwere.
Tareke mahure, mere mahure.
Oyo, ĩ sawa.
Ah, sawa. Petrol station gani? Pengine wako Githunguri town. We are going to wait for them until tuone venye mambo yatakavyokuwa. Yes. So waiting for them to call. So tuone. We are following up on the story ya mawe kuangushwa na ni kweli ndio hawa wanapiga. Let me hear them. Hello.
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 Basi hapana mwito.
Yes.
Twina mahiga nĩ tũtũmwo nĩ Charles.
Mmefika wapi?
Karibu kufika Githunguri.
Hamjafika Githunguri?
Lakini tuko almost.
Oh, harakisheni, nimewangojea mbele ya Gitwe, mahali barabara imeanzia ikiwa rough eh.
Oh, hadi
Sorry, unasemaje?
Hivi mimi mara ya kwanza kufika Githunguri, lakini naona nikifika
Utapita Githunguri town mupande kabisa.
Githunguri niingie pande ya right.
Hapana, usiingie, fuata barabara yote ya Githunguri.
Nakuja na hii barabara ya kwa Michael.
Aha.
Sasa hivi niko almost naelekea, niko karibu, naona huko mabutu na Githunguri.
Utapita Githunguri town upande tu na hiyo barabara yote yote yote, usiingie place yote. Panda tu, enda nayo straight.
Sasa niulize barabara ya wapi?
Kamba, njia ya kupanda Kamba, Kaba.
Baba. Sawa.
Asante.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.